As you are, I'm passing. God has said I should give you His word. The message.
Ujumbe.
Jesus Christ is the King of Kings.
Yesu Kristo Ni mfalme wa wafalme.
Mchapie Yesu makofi popote ulipo.
If you believe, and if you trust in the Lord, never be the same, never be the same.
The same.
Ni kweli ukiamini hautakuwa kama ulivyokuwa.
Remember what you hold.
Kumbuka ulichoshika.
Jesus is a King of Kings.
Yesu ni mfalme wa wafalme.
Let it be in your family.
Acha iwe hivyo kwenye familia yako.
Let it be, let it be, let it be.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Let it be in your business.
Na iwe hivyo kwenye biashara yako.
Let it be in your marriage.
Na iwe hivyo kwenye ndoa yako.
Let it be in your business.
Na iwe hivyo kwenye ndoa yako.
Let it be in your project.
Na iwe hivyo kwenye miradi yako.
Let it be in your plan.
Na iwe hivyo kwenye mipango yako.
Let it be in your special life.
Na iwe hivyo kwenye maisha yako ya kiroho.
Let it be.
Na iwe hivyo.
Let it be in the mighty name of Jesus Christ.
Na iwe hivyo. Katika jina uweza Yesu Kristo.
Yes.
Ndio.
As he said,
Kama alivyosema,
Jesus is a King of Kings.
Yesu ni mfalme wa wafalme.
Inside he revealed himself.
Ndani amejifunua mwenyewe.
Haujashika tu brochure. You hold the word of King.
Umeshika neno la mfalme.
After reading the brochure you have,
Baada ya kusoma brochure ulionayo,
you are going to know all the fake men of God.
unakwenda kuwafahamu watumishi wa Mungu wa uongo.
You are going to know the true God
Unakwenda kumjua Mungu wa kweli
because of the secret that is inside.
kwa sababu ya ile siri iliyoko huko ndani.
You are going to know the true King
Unakwenda kumfahamu mfalme wa kweli
through the secret that is inside.
kupitia hiyo siri ambayo iko ndani ya brochure.
It was a message.
Ulikuwa ni ujumbe.
It was a message from God.
Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
As I told you, God's word is our word.
Kama nilivyokuambia, neno Mungu ndio neno letu.
If we believe, we will never be the same.
Tukiamini hatutakuwa kama tulivyokuwa.
I cover you in the blood of Jesus Christ.
Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover you in the blood of Jesus Christ.
Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover you in the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover you in the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover you in the blood of Jesus.
Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover your car in the blood of Jesus Christ.
Nafunika gari lako kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover your car in the blood of Jesus Christ.
Nafunika gari lako kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover your house in the blood of Jesus Christ.
Naifunika nyumba yako kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover your house. I cover your house in the blood of Jesus.
Naifunika nyumba yako. Naifunika nyumba yako kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
I cover your house.
Naifunika nyumba yako.
I cover your house in the blood of Jesus.
Naifunika nyumba yako kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
In the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
I decree and declare you are protected.
Nakiri na kutangaza, unalindwa.
You are protected.
Unalindwa.
You are protected.
Unalindwa.
You are protected.
Unalindwa.
You are protected.
Unalindwa.
You are protected by the blood of Jesus.
Unalindwa kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
I love you. Shalom. God loves you.
Nakupenda, amani iwe nawe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.